Manake utaratibu wa kutengeneza sheria, kama maoni haya ni kupokelewa, manake lazima yapelekwe serikalini, yakafanyiwe kazi serikalini, baraza la mawaziri likae, liangalie, lipeleke kwa watunga sheria, mswada uandaliwe, upelekwe bungeni, sio bunge la mwezi wa 9. Kwa hiyo uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka huu hili haliwezekani. Kwa hiyo tuanze tuwe na hilo kichwani kwamba tunaisaidia serikali kwa siku zijazo. La pili, mimi nataka nishughulike na lile jina la sheria. Sheria ya serikali za mitaa vitongoji. Mimi siku zote huwa nawaza tunaiga vitu vingi sana kutoka demokrasia ya magharibi tulioletewa na wenzetu huko. Mimi sioni sababu ya uchaguzi wa vitongoji kuwekewa utaratibu, kwa sababu kitongoji kina watu 100 au 200, wote tunajuana kwa majina na kwa tabia zetu. Tena sioni sababu ya uchaguzi wa vitongoji kuendeshwa kivyama, kwa sababu mimi pale kijijini kwangu namjua mtu wa CCM ambaye ndiye mwadilifu. Yaani hata ukinipiga, hata ukinifanyaje, hata ukinigeuza namna gani, kama lengo langu ni kupata kiongozi, mimi ni wa NCCR, namjua huyu mzee mstaafu wa CCM ndio mwadilifu hapa. Kwa hiyo ukiita mkutano wa kitongoji na kazi za kitongoji ni nini? Watu wanaangalia ulinzi wa kitongoji chao, wanaangalia mfereji wa kwenye kitongoji chao, wanaangalia barabara ya kwenye kitongoji chao. Sasa wakati mwingine ifike mahali tujadili mambo kwa hali ya sisi wa Tanzania, jinsi ambavyo tunaendesha mambo yetu. Wastaafu wengi sana wako huko vijijini, hawataki usumbufu wa kwenda kusimama kupiga kampeni kufanya nini. Na mimi kwa hili la vitongoji lingeenguliwa kabisa, utafuta utaratibu mwingine wa kutafuta viongozi wa vitongoji. Hii ni mawazo yangu tu. Na mimi sioni shida kumchagua kiongozi yoyote wa kitongoji kutoka chama chochote ambaye ananisaidia ulinzi wa nyumbani kwangu, ananisaidia mfereji wa maji nyumbani kwangu, yani sioni shida hiyo. Halafu imezungumzwa hapa kuhusu lugha. Sasa kwa muktadha huo sioni pia sababu ya mwenyekiti wa kitongoji tuweke swala la kujua Kiswahili au Kiingereza. Wako wazee ambao wanajua Kigogo mzee na ni viongozi wazuri. Wako wazee wanajua Kirombo na ni viongozi wazuri. Na akisema kitu hakuna mtu atakayekaa nyuma. Kwa katika ngazi ya vitongoji, hayo mambo ya complications za demokrasia magharibi, sio ajue Kiingereza, na wengine tunaanza kuwaza awe na degree, tunaanza kuwaza awe form 4. Sisi tuangalie uadilifu wa mtu wa kuongoza wale watu 100 au 200 kwenye kile kitongoji chake, kama kweli tunataka tuvuke katika eneo hilo. Alafu la mwisho ambalo ningependa kuzungumza ni kuhusu uandikishaji. Tamaa ya wote ni kwamba daftari la wapiga kura lile la tume ya uchaguzi litumike mpaka ngazi ya vijiji na vitongoji. Sasa ndugu zangu, sikilize niwaambie. Unapoandikisha kupiga kura kwenye kijiji ni kwa sababu upo kwenye kijiji siku hiyo. Lakini kwenye vitongoji ni tofauti. Mtu anaweza akaandikisha pale akaondoka. Sasa wale wanaoandikishwa kupiga kura ya kijiji au kitongoji ni wale resident wa pale, siku zote wanaishi, wanalala, wanaamkia pale. Lakini unaweza ukawa kwenye daftari lakini ukawa mtu wa kuhamahama. Unaweza ukawa kwenye daftari lakini ukawa unaishi mbali na kile kitongoji chako. Kwa hiyo pamoja na tamaa ya kwamba daftari litumike, lakini hilo daftari litakuwa na kasoro nyingi sana likitumika katika ngazi hizo za vitongoji na vijiji.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.